Protocol.
In other news, Energy Cabinet Secretary Charles Keter has waded into the contraband debate, insisting that all its equipment procured by his ministry are genuine. He was responding to media reports that claimed that most of the equipment procured for the power connectivity is not of good quality. He was speaking in Mosoriot area in Nandi County during the launch of Nandi County Boresha Umeme program in line with the last mile connectivity.
All the transformers which we install are high class, they pass the test. Those which doesn't pass the test, tunarudisha na ziko pale. Ndio? Hatuwezi lete kwa raia. Kitu mbaya ni mbaya. Isn't it? Hatuwezi. Na saa hii kuna watu I think they will be in Eldoret. Tunarekebisha maneno ya bei ya stima. Bei ya stima, unajua saa zingine watu wakinunua hizo tokens they vary. Kwa maana iko standing charges. Tunatoa hiyo standing charges so that it is uniform. Ukinunua tokens ya 200 ni 200. Kwa sababu saa hii ukinunua ya 1000 pengine itaenda for 2 months na standing charges ni 174 shillings per month. So usiponunua for 2 months inakuja kama 500. Wakati ukienda tena kununua 1000 itakuja chini. So saa hii tumeweka uniform standard. ERC wanafanya in the next one month by July next month we will announce the retail tariff ya stima ili tujue out of the last mile connectivity 3.6 million customers tutajua bei yao ni gani. Ile ingine 2.2 tunajua bei yao ni nini. Ile ingine karibu 400,000 manufacturing tutajua ni nini.